Nguli wa nyimbo za Injili Tanzania Christina Shusho akiwa nchini Nigeria leo ametumia wimbo mpya wa Jux na Diamond Platnumz Ololufemi kwenye video yake akizunguka kwenye mitaa mbalimbali nchini humo. Kisha kuwasifia wasanii hao kwa kuandika wimbo mzuri, lakini kuwalalamikia kwamba kila anapostiwa kununua vitu wanampandishia bei kwa sababu ya Jux kuwa kwenye mahusiano na wanawake wa Kinigeria. Hata hivyo, hali hiyo imezua maswali mengi katika wapenzi wa muziki wa Injili wakilalamikia kuwa hakupaswa kutumia wimbo huo. Kwa kufanya hivyo inaonyesha ana udhaifu wa imani na anapostiwa Bongo Flava. Basi maoni ya watu imeibuka kuwa mengi kutokana na jambo hilo ambalo Christina Shusho amelifanya akiwa nchini humo Nigeria. Ningependa nikusomea bila kupoteza wakati. Kuna Lowland anasema hakuna mtakatifu aliye hai anaweza kujihesabia yeye mwenyewe mbali Mungu tu ndo anajua. Kila mtu hapa duniani afanye ajisikialo, kikubwa hajavunja sheria ya nchi au kumkwaza mtu. Hayo mambo ya kuing'ang'ania au kuhukumiana mwacheni Mungu peke yake. Tunazaliwa na tunaishi mara moja, wala hakuna raundi ya pili. Bila shaka Lowland ameongea jambo la busara sana. Kuhukumu ukiwa mwanadamu kabisa, hata Biblia imekataza pia, manake Mungu pekee ndiye anapaswa kuhukumu. Kuna Christian Presence anasema wanalalamika tu huku kwenye simu zao wamejaza Bongo Flava, kwanza barorokore hawasapoti waimbaji wa gospel, ni unafiki tu umejaa. Ni maoni mbalimbali za mashabiki ambao wameshare pale kutoa ya moyoni. Sijui maoni yako ni yapi kutokana na video hii? Comment there below.